Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, tukiendelea na darsa zetu ambazo zina faida kwa yoyote ambaye anataka kunufaika, na tunaendelea kukumbushana zile amali ambazo unaweza ukazitenda katika masiku haya na wewe kidogo ukawa hujaachwa nyuma na masiku haya matakatifu, na amali ambazo hazina takhlifu kwa yoyote anaweza akafanya mwenye nia yake anayetaka kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Innamal a'malu binniyat, kila mja atakwenda kulipwa na nia yake. Ama katika amali ambayo unaweza ukaifanya katika masiku haya 10 ni as-sadaqa, ni mja kutoa sadaka, sadaka ya aina yoyote. Unaweza ukaamua wewe ukachukua tende zako, hata kama ni tende tatu tatu, ukazifunga kwenye vifuko ukawapa watu wakawa wenye kufuturu. Ni malipo mangapi utakayoyapata kwa kufuturisha watu? Na sote tunajua kwamba malipo ya haya masiku hayafananishi na malipo mengine. Au masiku ni 10, ukasema mimi katika masiku 10 haya nitakuwa ni mwenye kutoa shilingi 100. Kwa hivyo ukajiandaa masiku 10 ukaweka 1000, kila siku ukawa unatoa shilingi 100, shilingi 100, shilingi 100 mpaka siku zitakapoisha, utakuwa mbele. Ndugu yangu Muislamu, ni mengi ya kujifanyia. Kwa hivyo katika amali iliyokuwa bora ni mtu kutoa sadaka. Hata maneno mazuri yanaweza akawa ni sadaka. Kama hivi mimi, hii ni sadaka natoa kwa kila atakayesikiliza na kunufaika. Ni sadakatul jariya, hii ni sadaka ambayo itakuwa ni yenye kuniingizia thawabu. Na wewe Muislamu, tafuta chochote cha ambacho utakitoa ili upate thawabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.